Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, upo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, Mungu anakupenda mno. Na leo nataka tujifunze jambo litakalokusaidia. Wewe unayezini sana na unafanya mambo machafu duniani, tegemea haya mambo matano kukupata kama usipobadilisha nia yako. Wewe unayezini na haumpendi Mungu, kwa nini umebadilika? Nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza. Zinaa sio chakula. Maandiko yanasema hivi kwamba mwili ni kwa chakula, chakula ni kwa mwili, au tumbo ni kwa chakula, chakula ni kwa tumbo. Lakini Mungu hayo yote atayatowesha. Akasema mwili si kwa zinaa, bali mwili ni kwa Bwana. Kusoma kile kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 4, 1 mpaka 11, anakuambiaje? Wewe unayezini haujui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Na je, haujui kama ulinunuliwa kwa thamani? Anakuambia umtukuze Mungu kupitia mwili wako, au ulidhani maandiko yasema bure? Kusoma kitabu pia cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 18 mpaka 20, anakuambiaje? Afanyaye uasherati anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini tukimalizia andiko kutoka kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 14 na 15 hadi 17, anakuambia kiburi cha macho, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, vyote vyatokana na Ibilisi. Na yeyote anayempenda Mungu anatakiwa avichukie hivyo. Lakini yeyote asiyempenda Mungu, basi hivyo ndivyo anavyovisifia. Kwa hiyo nazungumza haya kwa sababu gani? Nazungumza haya ili ujue kwamba unahitaji sasa kubadilika, kuacha zinaa, kuacha uchafu wa kila aina, kuacha ushoga, kuacha usaganaji, kuacha ulawiti, kuacha mambo machafu, kulala na wanyama, kutambika, kwenda kwa waganga, kufanya mambo machafu duniani. Hayo yote unapokuwa unayafanya, ina maana unamtangaza shetani kuwa ni Mungu wako na unamfungulia milango mwenyewe. Maisha yako yako njia panda unapoona shetani amechukua rubani wa maisha yako. Nikiwa na maana gani? Kusoma kitabu cha Yohana 10:10, maandiko yanasema shetani alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu, lakini Bwana wetu kipenzi Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ukimpokea Yesu, ina maana anakubadilisha nia, anakuondolea mambo machafu. Sasa haya mambo yazingatie. Unapomwasi Yesu, tegemea haya kukukuta. Utachomwa moto siku ya mwisho. Cha pili, utaharibika kwa maisha yako yote na kila kitu. Nyota itaibiwa, hatima yako itaharibiwa. Cha tatu, utashangaa baraka za mahusiano zinafungwa. Baraka za mahusiano, uchumba unakuwa ni mgumu kupata, ndoa inakuwa ngumu kupata, una struggle kwa kila kitu. Hebu angalia Yakobo, Petro, Yohana na wanafunzi walivua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Ila Yesu alipokuja akawapa neno lake, wakazidiwa na samaki. Hii inatufundisha nini? Maisha nje ya Kristo, kila kitu kinahitaji nguvu kubwa kukipata. Lakini maisha ndani ya Kristo ni rahisi sana kupata chochote hapa duniani. Lakini kitu cha nne ni nyota yako itaibiwa. Lakini kingine, utashangaa utafungulia shetani milango yako mwenyewe. Utaanza kulogwa, utaanza kuteswa, utaanza kuumizwa, tabia chafu zitaanza kukuandama. Utashangaa ni mwanaume anaanza kusuka nywele, anaanza kutoboa macho, kutoboa pua, anaanza kusuka, anaanza kuvaa sketi, anaanza kujichora tatu, anaanza kufanya vitu vichafu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Lakini maisha yako ni ya thamani zaidi ya huo uchafu wa dunia. Lakini pia mimba na magonjwa na mikosi vitaharibiwa. Ina maana unashangaa unapata magonjwa, mimba zinatoka, mikosi inakuandama. Lakini kingine, utadharaulika na Mungu hatokuwa ndani yako. Kwa sababu maandiko yanasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Kwa kama mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika, ina maana mwanaume pia mwenye uwepo wa Mungu ndiye atakayeheshimika. Lakini pia utashangaa Unahusishwa na mambo machafu ambayo Roho wa Mungu atakuacha. Unashangaa tabia zinaanza kuibuka za ajabu ajabu: ushoga, ulawiti, usaganaji, matusi, chuki, kuhukumu, kutosamehe, ugomvi. Hayo yote ni matokeo ya roho chafu za kishetani. Lakini mwisho kabisa utaishi maisha ya chini ya viwango. Ulitamani kuwa nyota duniani, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu mkuu duniani, lakini utashangaa maisha yako hayatofika hizo level. Watu wengi tuna nia ya kuwa watu wakuu, lakini tunapochelewa kumjua Mungu na kumpendeza Mungu, tunachelewa kufikia yale malengo. Usishangae watu wanaotumia njia za giza kupata mafanikio. Hujui ni kafara ngapi wanatoa, hujui ni matendo machafu mangapi wamefanya. Wengine wanalala na mama zao, wengine wanalala na mbuzi, wengine wanalala, wengine wanatembea uchi, wengine wanafanya vituko vya ajabu visivyostahilika. Kwa hiyo maisha yako kama unataka kufanikiwa kwa njia ya kimungu, haya niliyokufundisha ni kuyajua, ni kuacha uchafu, kuacha zinaa, kuacha matendo machafu yasiyompendeza Mungu na kuanza kuwa na upendo kwa Mungu na kuwa na upendo kwa watu. Maisha yako unaweza kupata chochote muda wote unapobadilisha nia yako. Nataka ujue na kuelewa hili ili maisha yako usije ukakubali kuwa ni kanyagio hapa duniani. Yesu anakupenda mno na anahitaji umjue leo, umwamini leo na kufanya nyota duniani milele. I love you. Jesus loves you. Our Father loves you. Our Holy Ghost loves you. Nilitaka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri, tuna maombi yeyote anayetaka kuombewa, lakini pia anayetaka kufunguliwa hapo hapo na kupata muujiza, lakini pia anayehitaji kutembea kwa uhuru hapa duniani na kufanikiwa kirahisi. Usiache kututafuta. Yesu anaweza yote.